Watakatifu, naomba tutafakari neno la Mungu ambalo linasema hivi: kukumbuka Mungu ametenda. Kumbuka yale ambayo Mungu ameyatenda na kukupitisha, na alikupitisha wapi. Bwana asifiwe. Kumbuka nini Mungu ametenda kwenye maisha yako na alikupitisha wapi. Kuna mahali Mungu ametenda na kuna mahali Mungu amekupitisha. Bwana asifiwe. Na hivi ni vitu ambavyo viko tofauti kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Kabla tujaendelea, nilete watu hapa ambao wanaweza kutuonyesha vile ambavyo Mungu ametenda kwao na akawapitisha. Nimkaribishe Mwalimu Malugu atupe maelezo mafupi, na baadaye mpendwa wetu Sindano naye atafika mahali hapa atatupitisha. Niombe maiki. Karibu sana. Wakati anazungumza unatafakari wewe pia kwamba Mungu amefanya nini kwako na amekupitisha wapi.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Kama somo la leo linavyotueleza kwamba ni wapi ambapo Mungu ametupitisha. Binafsi nina kumbukumbu nyingi, lakini leo nitasema hizi chache. Nakumbuka wale ambao wamesoma miaka ya 80 mpaka 90, kufaulu kwenda kidato cha kwanza ilikuwa ni mtihani mkubwa sana. Na mara nyingi ili ufaulu darasa la 7, wazazi walijitahidi kutafuta namna moja au nyingine, aidha kupewa majibu au kutoa fedha ili uweze kupata nafasi hiyo. Familia yetu haikuwa na uwezo mzuri sana wa kuweza kunisaidia kutoa fedha hizo. Kwa hiyo ilinigharimu shule ya msingi nisome miaka zaidi ya 7 kwa kurudia rudia na pengine kutumia majina ambayo sio yale uliyoitwa kule nyumbani. Maana unatumia jina la mtu aliyeacha nini? Aliyeacha shule. Na mimi ni mmoja wapo wa watu ambao walipitia misukosuko kama hiyo kupata nafasi ya kwenda kidato cha kwanza. Kwa mfano, nilipaswa nimalize la 7 mwaka 95, lakini ni lazimu nimalize mwaka 97. Haikuwa kitu rahisi, lakini Mungu alikuwa upande wangu. Na hata nilipofaulu kwenda kidato cha 4, bado Mungu aliendelea kunitetea kulingana na uchumi wa familia ulivyokuwa. Na zaidi ya yote Mungu mwenyewe alisema kuniongoza na kutengeneza njia pasipo na njia. Baada ya matokeo kutoka ya kidato cha 4, sikufaulu kwa kiwango kikubwa sana nilichotarajia na nilichotegemea. Lakini kwa kiwango kile kiniruhusu kujiunga aidha jeshi au kwenda ualimu. Na kwa neema ya Mungu kipindi hicho zilitoka nafasi za ualimu ambao ziliitwa crash program. Wale ambao wako kwenye elimu wanazijua. Tulienda kusoma bure. Jamani, bure, unaisikia bure? Tulienda kusoma bure, na badala ya kulipa ada wazazi walitoa nauli tu ya kwenda wapi? Kufika kwenye chuo ulichochaguliwa. Na baada ya hapo chuo kilitulipa sisi posho kidogo. Hata kwenye mazoezi ya ufundishaji BTP sisi tulilipwa fedha. Na yani tulijiona kama vile sasa hapa ndo maisha yanaanza. Baada ya kupokea kale kahela kadogo. Ilikuwa ni posho ndogo, lakini kulingana na mazingira tuliona kama vile ni posho, ni fedha kubwa. Na baada ya hapo, baada ya kumaliza chuo, tulisoma chuo mwaka mmoja badala ya miaka miwili, na mwaka ule mwingine tuliumalizia tukiwa kazini, tayari tumeajiriwa kazini. Ule mwaka uliitwa ni mwalimu mafunzo kazini, huku tukiendelea kulipwa posho. Binafsi niliona ni mkono wa Mungu uliokuwa katikati yangu, maana yeye ndiye aliyenipitisha huko na kulingana na uchumi baadaye akanifanikisha mpaka kufikia hivyo. Pengine ningekosa ada ya kwenda chuoni, lakini Mungu alifungua mlango. Mungu ni mkuu sana, na mpaka leo naendelea kumtumikia Mungu nikiamini atazidi kutenda zaidi na zaidi katikati ya maisha yangu. Na natembea na neno la Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 12 hadi wa 14. Kuna angalizo pale, endapo Mungu atakuja kukubariki usimuache wala kumsahau. Na inaendelea kusimama imara nikiliangalia neno linanitia nguvu kutomwacha nani? Kutomwacha Bwana. Na Mungu awabariki watakatifu wake.
Amen. Asante sana.
Nishukuru kwa Margaret ambaye ametoka ameeleza yeye mafanikio Lakini mimi nitakuwa kinyume na itakuwa tofauti kabisa na wote wanavyoniona na wanavyoniangalia na mnavyofahamu. Nikirejea kwenye shukrani leo, kuna kijana wetu hapa amesema alianza akilelewa na bibi yake darasa la kwanza hadi la saba, akaja kwenye madhabahu hii akaomba kwenda kufanya ule mtihani akafaulu, si ndio hivyo? Akaenda sekondari, baadaye alivyokaribia kufanya mtihani wa form 4 alikuja hapa kwenye madhabahu hii akaomba akafanya nini? Akafaulu. Baadaye alivyotaka kwenda school akaja bado akafanya nini? Akaomba kwa ajili ya kumaliza form 6 kwenda chuo kikuu. Alivyoomba akafaulu. Lakini alivyokuwa chuo kikuu akaomba, kama sikusikia vibaya, akapata GPA ya 4 point ambayo ikampelekea kwamba amekuja kuomba kazi na kazi amefanya nini? Amepata. Sasa mimi niko tofauti na ambacho nataka niseme, huyu kijana kupitia kwa huyu kijana angeweza kuomba mtihani ule wa darasa la saba akafeli, asingeweza kuja kurudi kwenye hii madhabahu kuja kuomba kwa ajili ya mtihani wa kwenda wa kwamba bana mimi huku nimefeli, sasa nahangaika huku ili niweze kuomba, kwa sababu hakuna tena room ya kuingia sekondari na kwenda form 5. Sasa mimi nataka niwaambie, Margaret alisema alirudia, lakini akili zilikuwemo. Na ukirejea kule kipindi cha nyuma, watu walikuwa washindi, watu walikuwa wanafanya nini?
Achaguliwa.
Wanateuliwa, si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi sikuwemo kwenye yale makundi yote, mimi sikuwa na akili. Mimi sikuwa na akili kabisa. Tulikuwa zaidi ya wanafunzi 53 kwenye darasa letu. Na kwenye shule yetu kila walivyokuwa wanamaliza wanafunzi 60, wanafunzi 50, kwa uchache sana wanafunzi 40. Wakimaliza wanafunzi 40, 50, 60, wanaoteuliwa walikuwa hawazidi wanafunzi 10. Ni watatu, wawili, watano. Na wale ukiangalia mwenendo wao namba 2, namba 3, namba 4. Si ndio hivyo? Ilikuwa sio rahisi kuteuliwa namba 15, namba ngapi. Na mimi huku kwenye 53 ilikuwa namba 40, 40 na kitu. Sasa tumefika darasa la 6, nikaangalia hapa sasa mimi naona napoteza muda. Nikamwambia dadi, baba, mimi naona hii biashara siwezi kuendelea nao, niache nifanye shughuli zingine. Sababu naye kidogo alikuwa anapenda sana elimu, sababu alikuwa amesoma kidogo, lakini alikuwa kwenye mambo ya uongozi, alishawahi kuteuliwa pia kuwa diwani na alikuwa mwenyekiti wa bodi wa Nyanza kipindi hicho. Sasa nikamwambia mimi nataka niache shule. Ufanye nini? Nifanye shughuli zingine. Akaniambia sasa wewe naona tutaongea usiku nikirudi. Akatoka kidogo usiku, nilipata bakora za kutosha. Ikabidi niendelee kwenda kwa bakora, si ndio hivyo? Nimeenda na nilijua siwezi, na kweli sikufaulu mimi. Nikamwambia baba, si nilikwambia? Akaniambia utasoma tu. Kwa hiyo kipindi hicho wakawa wameanzisha hizi private secondary, na yeye kwa sababu alikuwa na uwezo nikapelekwa kaunda pale sekondari. Kwa sasa kule huwa kuna mambo ya uvuvi, makokoro na nini kama ilivyo huku machimbo. Kwa hiyo mimi nikienda kule cross na kwenda kwenye makokoro, kwa sababu akili mimi nikiangalia hapa kweli siwezi kufanikiwa, siwezi kutoboa. Karudi nikamwambia baba, akaniambia bana utasoma tu. Sasa hapa nilichofanya, nikamwambia baba mimi sifanyi vizuri. Wakaja wakamripotia kwamba sifiki shuleni lakini sifanyi vizuri. Sasa ikawa vita kutafutana na baba, mimi nikateleza nikaingia kwenye makokoro huko, kaanza mambo ya uvuvi. Sasa baadaye nimeenda maisha yakagoma, nikarudi. Nilivyorudi pale nyumbani nakuwa nafichwa pale na mama, baba hayupo akienda kazini, akirudi hivyo hivyo. Kaenda kanisani, kabatizwa pale ziwani na mchungaji Zakayo Shushu. Kasema sasa maisha yanakuwaje, nirudi niombe msamaha kwa dadi. Huku na huku mambo hayaendi, na mimi huku shule nilishakataa. Na mazingira pale kijijini, kwanza nataka niwaambie kilichosababisha mimi nikatae shule hii. Nataka niwaambie tujifunze sana.
Nyinyi hapa sisi mjini tunaona kina Njabugeni kina nani wanasemwa humu wanakwenda mgodini, kwa hiyo watoto wanakuwa wanajifunza, si ndio hivyo? Unaona, lakini sasa sisi tulikuwa kijijini, ukielezwa habari ya umeme haujui, wewe unajua kibatari. Halafu pale nyumbani sisi baba ndo alikuwa anakuja na gari kijiji kizima. Akitoka baba anakuja kakaangu na gari akiwa machimboni huko. Sasa mnasema nasoma nini sasa wakati sisi nyumbani tuna nini? Na mimi peke yangu wakati naenda shule, pamoja na kwamba sina akili, mimi ndo nilikuwa navaa kiatu peke yangu. Basi tumekwenda maisha ya kutaka sasa kuwa na uelewa. Ni baada ya kuja kubebwa na kakaangu, nikaenda machimboni, nikakaa kidogo, nikapelekwa Arusha, nikapelekwa Dar es Salaam. Nilivyorudi nikasema kumbe sisi ni maskini wa mwisho. Natakiwa mimi nirudi wapi? Shule, kwa sababu nilikuwa nafika kwenye hoteli unapewa bill wallet ili uweze kusoma menu ya chakula ambacho unachotakiwa ufanye nini? Uagize. Sasa ukiangalia hivi unaona maruirui. Sasa ehe, hii ndo habari sasa. Wakati huo sasa unaona chakula kingine kinaagizwa, hoteli za kitalii, chakula kingine kinakuja kama zile kaa, unajua gangaragata mjimane. Sasa nikasema unaweza ukaagiza hiki ukaletewa hiki. Sasa kabidi nirudi, nikamwambia baba mimi nataka niende nikasome. Baba, nikaenda kwa mchungaji nikamwambia, ajaribu kuongea na baba. Baba akasema hii nafasi imeshapita. Basi ikabidi sasa mimi mwenyewe kuanza huku na huku, akaniambia labda sasa wewe nikupe mtaji ukafanye biashara. Shilingi ngapi? 100,000. Nikasema hapana, hii kaa nayo. Acha mimi nijaribu mimi kama mimi. Kwa hiyo nikatoka nikaanza mimi kama mimi. Hivyo huko kwenye ziwa na nini tukazama kuanzia asubuhi tukatolewa jioni. Nikasema huku sirudi. Nilipofika Nkome nikauza nyavu zangu na samaki. Nikasema bora machimboni unaweza ukafukiwa ukafukuliwa kuliko huku. Kwa sababu tulivyozama hauoni kisiwa, yani unaona wingu linakwenda mwisho na huku mwisho na huku mwisho. Nikasema hapa sasa hii haiwezekani. Nikauza nikahamia machimboni. Lakini nilivyoenda machimboni kakangu akaniambia hapana, ukiingia huku utapotea. Nikarudi kaele mkango kale kadogo na nini, nikatafutiwa kazi, ndo tukakutana na Garira kule Nyang'hwale. First appointment ya kuajiriwa kwenye maduka ya Nyanza. Sasa haukusoma unakuwa nani? Unakuwa mhudumu, si ndio hivyo? Unalipwa lakini mshahara. Basi ikabidi nianze kusoma mimi mwenyewe. Kulikuwa na sekondari kule Nyang'hwale, unakwenda unakaa na mwalimu na nini. Baadaye nikaelewa, nikawa storekeeper, baadaye nikawa shop manager. Nikasema sasa hapa maisha yanaenda. Nikasema hapa tunachelewa. Nikarudi tena machimboni kule ambako nilifukuzwa, nikaanza biashara, nanunua dhahabu, nakimbia na pikipiki mpaka Sirari. Hivyo hivyo maisha yakaendelea. Lakini nimesimama hapa kwa ajili ya kusema nini? Tusishukuru tu kwa neema. Pia hata kama ukiferi unatakiwa uje ufanye nini? Uje ushukuru, lakini pia useme ukweli, si ndio hivyo? Mimi sikuwa na akili, sema sikuwa na akili, sio tu kwamba mimi nilienda nikafanya moja mbili nikaendelea. Hapana, kuna kukwama, unarudi unamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana. Mpe Bwana makofi na vigeregere. Naomba nirudi kwako kwamba unaweza kukumbuka Mungu ametenda nini na amekupitisha wapi. Sindano, kuna mahali Mungu amekutendea na kuna mahali Mungu amekupitisha. Tafakari tu vizuri uone wapi Mungu ametenda na wapi Mungu amekupitisha. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Shuhuda ninazo ni nyingi, lakini niseme tu hii kwa sababu ya muda. Ninakumbuka mwaka 2008 nikiwa katika majukumu yangu ya kawaida ambayo nilikuwa nimeajiriwa kwa mtu binafsi, maisha ambayo nilienda nayo kwa muda mrefu, lakini hata kipato ambacho nilikuwa nakipata hakiwezi kunitosha. Ninakumbuka mtu mmoja akaja akaniambia, hapo unalipa shilingi ngapi? Nikamwambia shilingi 30,000. Una familia? Ndio, na familia na mtoto mmoja. Akasema, unasemaje kama nitakutafutia kazi mimi mwenyewe? Wapi? Akasema GGM. Nikamwambia nitafurahi sana na nitamuona Mungu kwamba ametenda katikati ya maisha yangu. Nikaondoka, tukaachana naye.
Nakumbuka siku ya Jumatatu ninarudi kazini, mahala ambako nilikuwa nafanyia kazi, nikakuta kuna simu imeshaingia tayari kutoka GGM. Akapigiwa yule mama ambaye ni bosi wangu, akaambiwa namtafuta Sindano, akamwambia Sindano hajafika, akifika mwambie aje moja kwa moja mpaka kuna sehemu inaitwa Zero. Nimefika, yule mama akanichenjia, akasema Sindano ni nini ambacho kwangu kipati mpaka umesubutu umefika hatua ya kwenda kuombaomba kazi sehemu nyingine, uweze kuona watu wasiokuwa na nia njema. Na kwa sababu ya kuhofia na mimi sasa kwamba kazi itakuwa imeisha na sina sehemu nyingine ya kwenda, nikaanza kujitetea, nikamwambia mama, mimi sijaomba kazi, isipokuwa mimi aliniambia anaweza akanitafutia kazi. Nikamwambia basi kama ni hivyo mama, naomba niache nisiendelee na utaratibu huo. Akasema hapana, usiniingize kwenye shida, naomba usibadilishe nguo, rudi kama alivyoomba yeye. Na kweli nikarudi kwa basi. Nimefika pale nikamkuta yule mtu yupo, akanishika mkono, alafu akanipeleka sehemu ambako panahusika kwa maichiara. Fika pale tukakuta kuna watu wengi kama vibarua wanaingizwa kwenye system. Akamuuliza, umefikisha wangapi unaoingiza kwenye system? Akasema huyu naingiza ni wa 9. Akamwambia naomba uwafute wote, futa wote, uanze na jina la Sindano. Nilishangaa sana. Na kweli yule baba akafuta majina aliyokuwa ameweka kwenye kompyuta, akaanza na la kwangu. Nikaruhusiwa kwenda sehemu, yani nikarudi nilikokuwa nafanyia kazi. Maana yake ilikuwa ni kuandikwa tu, yani unaweka kwenye system, alafu mambo mengine yatafuata siku ya kesho. Nikarudi tena kwa bosi wangu, ananiuliza umefaulu? Nikamwambia kwa mara ya kwanza nimefaulu, maana nimeingizwa jina. Maana jina likiingia tu tayari wewe umeula. Na ndivyo ilivyo. Ukitoka kwenye shortlist jina lako, hatua hiyo ni ya kwanza. Habari ya kuchaguliwa ni kitu kingine. Unaweza ukaishia tu kwenye interview, shortlist ukatoka kwenye hilo jina, lakini kwenye utaratibu wa kuingia kazini ukagoma, ukabaki na huo utaratibu wa kwanza. Kwa hiyo nilichokifanya, nikaendelea na kazi yangu kama kawaida, na kesho asubuhi kama nilivyokuwa nimeambiwa, watakiwa uende sehemu moja, waende kwenye masomo ya awali. Kuna masomo ya awali wanasema induction. Kwa sababu bado sijaelewa mazingira yamekaaje, hicho chuo si ni chuo, hilo darasa linafanyika sehemu gani sielewi. Mimi nikafika nikawa nimechelewa, wengine wote wamekwisha kuenda, lakini bado lile darasa lilisimama, anasubiriwa mtu mmoja anaitwa Sindano. Akatumwa supervisor mmoja, mimi simfahamu, nikaona pick up inakuja, mimi nimesimama simama na zubazuba, sio kama Dar es Salaam mchungaji, sio kama Dar es Salaam, huko ni polini. Akaniuliza wewe ni nani? Kama mimi Sindano. Ah, Sindano, umewachosha watu wengi sana, wanakusubiria wewe tu. Sasa nafikiria alifikiria kwamba labda Sindano ni pande la baba kubwa sana, yaani ina heshima yake kubwa tu namna gani. Fungua mlango, funga mkanda, nikapelekwa. Nilikuta watu wamechoka na watu wamechukia sana, wanamsubiria Sindano. Sindano umemleta huyu hapa, huyu ndio Sindano. Mwalimu akatoa vitisho, akasema ukifeli nyumbani, wastani wa masomo haya ni 75%, upate max 75 ukifeli nyumbani. Lakini masomo yanafundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Sasa lugha ya Kiingereza na wewe sio cha kwako, utakuwa yani wewe unafanya tu namna hii. Hata kama kwenye no haipo wewe unasema yes, hata kama ni yes haipo wewe unasema no. Mungu alisimama pamoja na mimi anitetea. Nataka niwaambie nilipata wastani wa 100. Hatua ya tatu ni ile kwenda kupigwa picha uingizwe kwenye system. Hiyo ni habari nyingine. Ninafika ninaambiwa kwamba wewe ni mfanyakazi wa kampuni fulani nyingine ambayo mimi sijawahi kufanya kazi hiyo kampuni. Kwa hiyo unatuhumiwa wewe ni mwizi wa ndoo za mafuta. Kwa hiyo tunaomba picha yako imeshatumwa tayari, iko kwenye kompyuta. Na kweli hiyo picha ilipogeuzwa kompyuta nimo, ila kampuni hiyo sijawahi kufanya kazi. Yule mtu aliyenishika mkono Nikamfuata, nikamwambia njoo nisaidie hapa, kuna mambo yamejichanganya hapa, kuna 1 2 3. Akasema huo ni ujinga, sijawahi kuona umefanya kazi hapo na hata historia hiyo haipo. Sasa hebu twende kwa huyu wa system, hao ni security. Anafika naambiwa shida nini? Shida ni 1 2 3. Akageuza kompyuta kuangalia, akasema huo ni ujinga na ni uhasama na ni uadui, naomba futa hiyo picha haraka sana, ingiza picha yake. Na ikafutwa. Baada ya hapo ndio kesho yake tukaenda kupata hivyo vifaa vya kujikinga na vitu gani hivyo vinavyostahili kwa kampuni. Na baada ya hapo tukapewa mwezi mmoja kufanya kazi, na baada ya hapo majina yakaja watu 25 kwa wakati mmoja yameajiriwa. Kwa hiyo tunajaribu kumwangalia Mungu mahala ambapo amenipitisha ni sehemu nyingi, shuhuda ninazo nyingi kweli. Siku zingine nitatoa, siku nyingine nitatoa tena shuhuda zingine za Katoliki huko, maisha ambayo niliishi Katoliki, maisha nimeyaishi Mwanza Mabatini, maisha nimeyaishi Katunguru nyumbani na sehemu zingine mbalimbali. Kufikia hapa nilipo ninaona ni mkono wa Bwana. Na hata nimekuwa nikikutana mapadri ambao kipindi hicho walikuwa ni mafrateli, wengine walikuwa si wa nani, nisamee kwa sababu nawafahamu mapadri wengi, nawafahamu. Wakati nilipokuwa jimboni walikuwa wanakuja wao kama wanafunzi, mafrateli sio kina nani, sio wachungaji, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mara nyingi huwa nakutana nao na wengine waishanisahau na mimi nawakumbusha, maisha yanaendelea kwa namna hiyo. Kwa hiyo mchungaji, kwa kifupi, ushuhuda wangu ndio huo. Asante sana, Mungu atubariki wote.
Asante. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Mungu ametenda nini kwako na amekupitisha wapi. Mara nyingi tunapenda sana unamkuta mtu anaomba, anatamani awe kama Paulo, anatamani awe kama mtu fulani, lakini haujui wapi amepita. Mwalimu ametuonyesha mahali alipopita kulingana na familia yao ilivyokuwa. Alisoma chuo bila kulipa ada, akiwa analipwa posho, na aliingia kwenye ajira sio kutuma maombi mara 7, mara 8, mara 9, mara 10. Na leo yuko kazini anafanya kazi. Unanielewa eh? Unamsikia Sindano anavyoeleza namna ambavyo Mungu alimtoa kwenye ajira ya kulipwa 30,000 ukiwa na familia na mtoto. Na sio kazi aliyoitafuta, ni kazi iliyomtafuta. Si kama unanielewa hapo? Bwana asifiwe. Ni tofauti na wewe ulivyo, si ndio? Kuna mahali Mungu amekupitisha. Tunaposoma kwenye hiki kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 20, Mungu anazungumza na Waisraeli kupitia Musa kuwakumbusha mambo ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yao na kuwaonyesha vitu wanavyopaswa kuvifanya. Ina shuhuda za watu wengi sana hapa, na asubuhi tulipata ushuhuda wa mwalimu, lakini pia ushuhuda wa mzee wa kanisa Leonard Bugomola. Waliokuwepo walimuona Bugomola kwa picha ya tofauti na maisha alionayo leo. Si unanielewa eh? Unavyomuona mtu hapo alipo, kuna mahali Mungu ametenda vitu. Nini Mungu anataka? Kwa nini Mungu anarudia kuyasema mambo ambayo ameyafanya kwenye maisha yako na anatamani kuyaona ukiyasema au ukiyakiri? Sisi mara nyingi kuzungumza yale Mungu aliyokutendea tunaona kama kujidhalilisha, tunaona ni kama kujipendekeza, tunaona ni kama unajisifu, wakati Mungu anataka kukusikia ukiyasema yale Mungu ameyafanya kwenye maisha yako. Sehemu nyingine Biblia inasema uyanene mbele ya uzao huu, ili ujue nini Mungu alikutendea ukiwa katika nchi ya ugeni, ukiwa katika jangwa na ulivyoingia katika nchi ya ahadi. Leo sisi tunazaa watoto hata hawawezi kujua baba yao alitoka wapi. Sisi tumelala kwenye ngozi moja, watu wawili au watatu, kutegemea na ukubwa wa hiyo ngozi. Hapo ndipo tulilala. Na mkiwa tumelala wale watatu pale, mmoja anaota anakojoa kwenye kakichaka, kumbe amelala kwenye ngozi. Unaamka asubuhi viuno vimelowana, maana ule mkojo hauwezi kupenya kwenye ile ngozi. Ngozi imelowana na ninyi mmelowana. Haijalishi umelala umevaa au umelala ukiwa uchi. Ngoja nikwambie kitu kimoja kinashangaza sana. Juzi nimekipata hiki kitu. Nilipoingia maeneo fulani, mimi nilidhani haya maisha yameisha. Kwa sababu leo unakuta mtoto anaanza kuvaa nguo za ndani bado hata hajitambui. Lakini enzi hizo za nyuma kukutana una nguo ya ndani, kuna wengine mpaka walifikisha hata watoto watatu au wangapi hana. Maisha yaliyokuwa ya kuishi yalikuwa ni ya hivi: umekaa, miguu imefanya nini? Unaikusanya muda wote. Miaka hiyo ya nyuma kidogo ilikuwa sio rahisi kumkuta mwanamke amekaa hivi, hata siku hii. Kwa nini? Hili lilikuwa vazi kabisa kukaa hivi kwa mazingira yaliyokuwa. Lakini leo mtu anaanza kuvaa nguo za ndani hata hajitambui, na za aina mbalimbali. Kwa nini watoto hawawezi kuthamini unachokifanya? Hauna muda wa kuwa update wapi umetoka, maana unaona kama aibu kujidhalilisha. Lakini Mungu anataka uambie kizazi chako amekutendea nini kwenye maisha yako, kutoka kwenye 0 mpaka kwenye 6, 7, 8 ulionayo leo. Ulipoolewa, wenzio ulioolewa nao walifika tu wakabeba ujauzito na familia za ukweni zikafurahia. Lakini kuna mwingine ulifika ulikaa zaidi ya miaka 3, 4, 5, 6, 7 mpaka ukweni wakakuchukia, na ndipo unapokwenda. Mwingine alifika, Yesu ulikuwa wa kwanza kupata ujauzito, lakini mimba ya kwanza iliharibika, mimba ya pili iliharibika, mimba ya tatu iliharibika. Ulienda kusimamisha kupata neema ya kuzaa mtoto ambaye leo unamuita wa kwanza, lakini ni wa mimba ya 5. Kuna mahali Mungu amekutendea kabla haujafika hapo. Mungu anatamani uyasimulie matendo. Daudi anasema nitayasimulia matendo yako makuu ya ajabu. Sisi tunaona ni aibu na kujidhalilisha, hatuko tayari. Na mtu akizungumza namna ambako Mungu amemtendea, sisi tunachukua kama kichekesho, tunachukua kama adhabu, tunachukua kama matani, na tunaweza tukabadilisha kikawa kitu cha tofauti. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa Mungu anazungumza na wana wa Israeli, anawakumbusha kuyakumbuka matendo ya Mungu, wapi Mungu amekutoa. Anayeenda shuleni kwa gari anadhani wote wanasoma kwenda shuleni kwa nini? Kwa gari. Anaamka asubuhi, unatengenezewa chai, unaogeshwa, unakunywa, unapelekwa, unaenda shule.
Sisi tuliamka asubuhi, unasomba kwanza maji, unajaza mitungi yote na mengine unayaweka kwenye ndoo. Huo muda unasafisha uwanja, na hicho ni kipindi cha kiangazi. Nyakati za masika utafata maji, utaleta nyumbani, umehesabiwa matuta 10, unayapiga yote, unarudi kuja kunawa miguu, unawahi namba shuleni. Na mzazi haoni shida. Wewe unaamshwa asubuhi, unaogeshwa, unaandaliwa chai, unavaa kiatu. Nakumbuka mara ya kwanza mimi kuvaa viatu vilikuwa vya kupewa na rafiki yangu, vilivyokuwa vinaitwa chachacha, zimekatika huku. Yaani unavaa vidole vinakanyaga chini, hii sehemu nyingine ndio hii. Mara ya kwanza naenda na kiatu shuleni, chachacha imekatika kule mbele. Na nilijiona fahari. Hata niliporudi nyumbani, nilitamani karibu kila mtu aliyoko pale nyumbani aone nina kiatu, kwa sababu ninakotoka watoto wengine wanaona nilipokanyaga. Ni namna gani Mungu ametenda kwenye maisha yako? Na kwa sababu hatuko tayari kufuatilia nini Mungu ametenda kwenye maisha yetu, na ndio maana tunaishi na Mungu kwa mzaha. Ndio maana tunaishi na Mungu kwa dharau. Hatuwezi kumpa Mungu heshima inayomstahili na hatuwezi kumtendea Mungu inavyopasa. Kwa nini? Hatuna kumbukumbu ya vile Mungu amevitenda. Ungemuuliza mama, angekuambia kati ya watoto wasiotarajiwa kuwepo duniani ulikuwa wewe. Pengine kuna watu waliojipanga kuhakikisha mimba hiyo aidha inaharibika au siku anazaa mama anakufa yeye na mtoto. Lakini Mungu alitenda muujiza, mama anashuhudia kwamba alipona yeye na mtoto. Lakini leo huna kumbukumbu na hauwezi kumlipa chochote Mungu isipokuwa unamlipa dhambi, matusi na kutokujali. Uhai wa maisha ulionayo, Mungu anahusika kwa sehemu ipi? Naomba nikuonyeshe vifungu vichache hapa uone. Mstari wa kwanza kwenye hiyo sura ya 8, mstari wa kwanza Mungu anazungumzia, Mungu anatenda matendo kwenye maisha yetu ili sisi tuishi na tuongezeke. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anatutendea matendo ya ajabu kwenye maisha yetu ili sisi tuishi na tuongezeke. Mstari wa pili anatutendea matendo makuu kwenye maisha yetu ili tuzijue, tuzishike amri na maelekezo yake. Mstari wa tatu anaruhusu tujaribiwe ili tujifunze, tupate nafasi ya kujiimarisha. Wana wa Israeli kuna wakati Mungu aliruhusu njaa, aliruhusu vita, aliruhusu vitu mbalimbali. Leo sisi Mungu anaporuhusu majaribu, akiruhusu jambo lolote baya kabla halijatoka, utakuta kama ni wanandoa walishaachana, kama ni wanafamilia walishasambaa, kama ni mfanyabiashara alishafilisika. Lakini Mungu anaruhusu kujaribiwa ili tuimarishwe katika swala la kujua Mungu anatenda nini kwenye maisha yetu na anataka kutupitisha wapi. Mstari wa 4 na wa 5 anaonyesha ni alama zipi zinazoonyesha Mungu ametenda vitu kwenye maisha yako. Anazitaja pale. Ni alama zipi Mungu ametenda kwenye maisha yako. Mstari wa 6 hadi wa 9 ni namna gani unaweza kuzishika amri za Mungu kutokana na yale Mungu aliyoyatenda kwenye maisha yako. Namna gani? Unajua, ndio maana kanisani tunatofautiana hata mwitikio. Mtu anayefuatilia hatua moja hadi nyingine vile Mungu anafanya kwenye maisha yake ni tofauti na mtu ambaye hana muda wa kufuatilia. Na ndio maana hata tukifika kwenye kipindi cha kusifu, kila mtu ana kitu cha tofauti. Kwa nini? Inategemea anamtafasiri Mungu vipi kwenye maisha yake. Kwa sababu mtu mwingine kila kinachomzunguka kina majina, kwamba baba amefanya, mjomba katenda, mama amefanya, fulani kafanya. Kwa hiyo ana watu, na hata anapowaona wale watu, so unanielewa eh? Hata hana sababu na Mungu. Wale watu wanafanya nini? Wanatosha kwake. Kwa anayaona ni kama maisha yanajizungusha yenyewe kwenye utaratibu wa kawaida. Hawezi kuona kuna nani anayafanya yawe. Na ndio maana unakuta watu hata hatuwezi kumwambia Mungu asante. Nimwambie Mungu amefanya nini? Nimwambie Mungu asante amefanya nini? Na ndio maana ili mtu amshukuru Mungu mpaka agongwe bajaji alafu abaki mzima au avunjike mkono, akajifungue aidha kwa operation alafu atoke mzima, ndo anaweza kuja kusema namshukuru nani? Mungu. Afaulu ufaulu mzuri. Asubuhi Mheshimiwa Bugomora alisema neno moja kwamba yeye alisema hivi, watakatifu, hata kama ukiferi darasani uje umshukuru Mungu. Yeye alisema akiwa darasani hakuwa mmoja wa watu waliokuwa na akili nzuri. Alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa hawana akili. Na ilifika mahali akamwambia mzazi, baba, naomba niache shule. Kwa nini? Sielewi. Kwa nini hauelewi? Sina akili za kusoma. Lakini kuna muda aliitafuta shule. Si unanielewa? Ameikataa mara ya kwanza, anasema sina akili. Mara ya pili anaitafuta shule kwa gharama zake. Kama unanielewa namna ambavyo Mungu anatupitisha. Yeye alisema kwamba watakatifu, tumwambie Mungu asante hata usipofanya vizuri. Mungu ana uwezo wa kuzuia hicho kitu kisitokee, lakini kwa nini amekiruhusu kitokee kwenye maisha yako? Wengi tumejaa kumwambia Mungu asitupitishe kwenye majaribu, lakini hatujui nini faida za mtu anayepita kwenye majaribu. Kwa sababu safari ya mtu anayepita kwenye majaribu na wewe usiyepita kwenye majaribu hatulingani, hata matokeo na manufaa na thamani mbele za Mungu. Biblia inasema kadiri dhahabu inavyopitishwa kwenye moto ndivyo inavyoongeza thamani. Sisi hatutaki. Bwana asifiwe. Ni kwa namna gani Mungu anakupitisha? Mstari wa 11 hadi wa 14 unazungumzia tahadhari ya kutokumsahau Mungu. Kwamba pamoja na hayo matendo ya Mungu kwenye maisha yako. Na hapa kwa kweli kuna changamoto. Unajua, unamkuta mtu anaomba, anamlilia Mungu, anajinyima, hawezi kwenda kwenye starehe, hawezi kufanya nini, wakati anatafuta, anashinda shambani, anafanya nini. Yaani anajinyima, akipata kahera kadogo hawezi kula chakula kwa gharama kubwa, anakula chakula kidogo, hawezi kwenda kwenye mahoteli makubwa, anaenda kwenye mamantilie wale wa buku na 500, anajinyima, anafanya vitu vya namna hii na namna inavyowezekana kuwepo. Mnapozungumzia habari ya kwamba bwana huku kuna wasichana, yeye hata hawezi kufikiria hiyo habari.
Yeye anachofikiria ni kazi alionao anayohitaji kuifanyika kwa hapo. Lakini mara baada ya mafanikio kuja, anaanza na kuzini hata alikuwa hazini. Anaanza na kwenda kwa waganga wa kienyeji hata alikuwa haendaki. Sio, unaelewa? To Biblia inazungumza hapa kwenye mstari wa 11 hadi wa 14, anazungumzia tahadhari kwamba baada ya matendo ya Mungu na mahali ambapo Mungu anakupitisha, baada ya kufikia malengo au maisha tarajiwa, usimsahau. Bwana asifiwe. Usimsahau. Sijui kama unanielewa. Mnaweza mkanisomea mstari wa 11 wote, hakuna mtu anayehitaji kusoma. Fungua Biblia hiyo. Mstari wa 11 unasemaje? 2 3. Rudia tena. Aha. Kwa sababu gani? Na nini? Na nini? Alizofanyaje? Kwa nini unamsahau? Mstari wa 12 unasema utakapokula ukafanya nini? Halafu jambo lingine, halafu baadaye ukafanyaje? Mstari wa 13, yatakapofanya nini? Na kitu gani kingine? Na kitu gani kingine? Mstari wa 14 nini kinatokea? Ukafanya nini? Aliyefanya nini? Watakatifu, sio wote tulienda Misri, kuna mahali Mungu amekutoa. Tunaelewana? Kuna wengine mko hapa leo mmezaliwa kwenye familia za wachawi, lakini ni manusura, wewe sio mchawi. Kuna mahali Mungu amekutoa. Tunaelewana hapo? Tunaelewana? Ukiangalia kwenye familia yenu ni wewe peke yako uliye na familia, wengine wote hawana familia. Kuna mahali Mungu amekutoa. Sio lazima iwe Misri. Anamaliziaje hapo mwishoni alikokutoa? Aliyekuongoza katika nini? Akafanyaje? Lenye vitisho na nini? Na vitu gani vingine? Na kitu gani kingine? Alafu Bwana asifiwe. Ni moja ya mimi sindano. Mimi ni mmoja kati ya watu niliokuwa siwaamini wa Israeli. Niliwaona ni mmoja ya watu wa ajabu sana ambao Mungu aliwapa neema alafu akashindwa kuitumia. Ila nilipoingia kwenye jangwa la Sinai, jangwa la Sayuni, nilisalenda, nikanyosha mikono nikasema siwezi kuwafikia. Uwezo wao ulikuwa ni mkubwa, na kama ni mimi nisingeweza kusurvive. Yaani wale waliowahi kuchoma tofali, moto ukiwaka ukakubali kwenye tanuru, mnalijua joto ambalo huwa linakuwa kwenye mlango, ndo jua unalolisikia nje hapo. Sio, unaelewa? Ndo jua unalolisikia nje hapo. Hata kama mwili ulishamaliza maji, lazima utoe jasho. Huwezi ukaona nyumba iliyoezekewa bati, hakuna. Unakunywa maji kama nguruwe. Kwenye gari unaishi na hewa ya kwenye gari. Unapofungua tu mlango, joto linakupokea kama unafungua mlango wa tanuru. Wanasafiri wana watoto tena kwa miguu, unanielewa eh? Tena kwa nini?
Kwa miguu. Ndio maana Mungu anawaambia kwamba mlitembea. Kuna sehemu ukiendelea kusoma pale anasema mlitembea, nguo zenu mlizokuwa nazo hazikuisha wala hazikuchuja. Unaelewa? Hamkuchoka wala hamkuhitaji. Yaani kwa mazingira yanayowezekana kuwepo, wanatembea kwenye lile jua. Huwezi ukalikanyaga kwa miguu. Huwezi ukakanyaga kwa miguu. Huwezi ukakanyaga kwa miguu. Ni hivi mpaka kwenye kisima cha mafuta kilipowekwa, ambazo ninyi mnaita sheli. Mahali pale palipowekwa kuna hewa inayofanya mahali pale pawe jangwani. Nikasema kwa kweli ninyi ni wanaume. Ilikuwa najiuliza sana, mbona mnashinda kitu kidogo? Tafsiri ya wingu nilielewa kwa nini Mungu aliliwekea wingu. Lilikuwa linafanya nini? Mimi nilikuwa najaribu kuangalia jua la kwetu hili. Kama hili sio jua hili. Kwa mazingira yanayowezekana. Kwa nini Mungu anataka ukumbuke matendo aliyokutendea? Hivi vyote kwako unaweza ukaviona kama udhalilishaji, lakini Mungu anataka ukizazi chako kijue. Ino miaka michache ile unamaliza form 4 Bukwimba, ulitarajia siku moja utakuwa hapa? Vitu gani ulivyokuwa unaviona kwenye hiyo nyakati? Si kama unanielewa? Kati ya wazembe waliokuwa wanaogopa kwenda shambani kulima na sheri ni pamoja na huyu dogo. Kuamka saa 10 upige ng'ombe ushike sheri kwenda shambani. Na uoga wake ulionyesha mapema, hakuchelewa akakimbia kuja mjini. Kuna mahali Mungu amekutoa na anatamani hata uzao wako ujue Mungu amekutoa wapi. Mstari ule wa 15 na 16 unazungumzia habari ya ushuhuda wa matendo Mungu aliyokutendea. Ushuhuda. Nini? Mstari wa 15 unasemaje? Ehe. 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 Ndio. Mstari wa 16. Ehe. Wasioijua baba zako. Halafu ehe. Ehe. Ili akutendee mema mwisho wako. Sisi huwa tunatamani tuanze na mema tumalize vibaya. Ndio maombi ya watu wengi, kwamba ni bora niwe tajiri leo halafu kesho nikamalize maskini. Na ndio maana wafanyabiashara wengi walioko hapa biashara zao zinatafuta pesa ya kuvaa na kula. Hakuna mtu anayefanya biashara akitarajia kurithisha familia hapa, hayupo. Kila mtu anatafuta pesa anayoihangaikia. Mshangazi, unazozitafuta ni wewe ule uvae. Hauna mipango ya kwamba nitawarithisha, hatuna. Na Wasukuma huwa tuna lugha rahisi, tunasema tu kwamba nabo wakochola nao watafanya nini? Watatafuta. Mstari wa 17 na 18 anazungumzia kwamba yale yasiyokuhusu, maana yake yasiyokuhusu, yasiyohusika na wewe, mpe yanayomuhusu. Sisi tunabeba yote, hata yasiyokuhusu nalazimisha kuwa ya kwako. Mstari wa 17 unasemaje? Hapo usiseme kwamba mstari wa 18 Tunanaelewa hapo? Yasiyokuhusu mpe yanayo mhusu. Tunachokifanya sisi huwa tunafanya, yaani asingelikuwa Masanyua sijui mimi ningekuwa wapi. Unanielewa hapo? Eh? Haujui huyo mtu. Kwa mfano sindano, mtu aliyekuja kukuambia unafanya kazi gani na unahitaji kazi, thamani yake kwako inaweza ikawa kubwa zaidi kuliko aliyemsemesha. Si unanielewa? Kuliko aliyekusemesha, si ndio? Eh? So, kwa tafsiri ya Biblia haupaswi kumuona huyu aliyeonekana machoni pako, unapaswa kumuona aliyemsemesha. Si kama unanielewa? Unapaswa kumuona aliyemsemesha, kwa sababu kuna aliyekuwa amemsemesha akamwambia nina mtu wangu. Na ndio maana kila mahali yeye ndiyo alisema kwamba hebu fanyeni hivi, na ikawa. So unaelewa? Unapofika kwenye hatua ya mafanikio haupaswi kumwambia kwamba ninakushukuru sana Festo. Ndio maana nasema yasiyokuhusu mpe yanaye. Na mwishoni mstari wa 19 na 20 anamaliza kwa kusema kutokutambua yale ambayo Mungu ameyatenda kwako. Usipotambua yale Mungu ambayo hajatenda kwako, utakayoyafanya ni hayo. Mstari wa 19 unasemaje? Usipotambua, ninyi ambao hamtaki kujua Mungu amefanya nini kwako, nini kinatokea? Mstari wa 19 unasemaje? Rudia tena. Lakini ndio na kuitumikia Tunanielewa eh? Utakapokuwa Mungu ametenda jambo halafu wewe ukasoti watu ambao aliwasemesha waje kwako, wewe ukabaki kwao, maana yake utaangukia. Yaani mimi nashangaaga mtu anahangaika, ana struggle we, mtaji wa 2,000 wa 300,000, mwisho milioni, mwisho milioni 3. Atakapofikisha milioni 60 anaanza kutafuta mganga wa kienyeji wa kuzifanya zisiondoke. Anamsahau aliyezizalisha kutoka kwenye 100,000 mpaka kufika milioni 60, kutoka kwenye milioni 30 mpaka kufika kwenye bilioni 2. Anaanza kutafuta waganga wa kienyeji, anaanza kuona wataaluma, anaanza kuona watu mbalimbali. Na ndio maana mara nyingi waaminifu wa kutoa zaka ni yule ambaye bado kipato chake ni cha 300,000, 600,000, 700,000, milioni. Kikianza milioni 4 maana yake zaka yake ni 400,000. Ukianza milioni 5 maana yake zaka yake ni 500,000. Roho inaanza kuwa nzito. Milioni 7 zaka yake ni 700,000. Milioni 10 zaka yake ni milioni 1. Unaanza kutoa shukurani ya laki sijui na nini tena nyingine. Kama unanielewa eh? Nani alikufanya ulipwe milioni 5? Siko mnanielewa hicho kitu? Kwa kitendo cha kutokufanya, maana yake tayari unaanza kuabudu Mungu, maana kuna yule unayempa hiyo nafasi. Naomba nimalize nikwambie kwamba hadithi, nimalize na hadithi hii. Mtu mmoja ambaye walisoma darasani, wakiwa darasani wanasoma, yeye alikuwa akipata maksi 5 ni za mwandiko mzuri, akipata maksi 10 ni za mwandiko mzuri. Kwenye hesabu alikuwa anapata, kama mwalimu wa hesabu atatoa mifano ya maswali mawili ndiyo atapata. Haya maswali mengine yanayofuata yote kosa.
Acha nikate story. Wakati tunaongea na yeye, aliyekuwa anapata A kuanzia la kwanza mpaka kwenda kumaliza chuo, huyu mwenye zero isiyojulikana aliyekuwa anapewa za mwandiko mzuri amemwajiri aliyekuwa anapata A, ndiye meneja wa kampuni yake. Sijui kama naona mazingira Mungu anavyofanya eh? Kwamba wewe mwenye A unakuja kufanya kazi na GPA yako. Tunanielewa eh? Kwa yule ambaye alikuwa anapewa marks 5 za mwandiko na anakuajiri kulingana na kiwango cha elimu yako ulio nayo, anakulipa kufanya kazi zake. Sijui kama unaona Mungu anavyofanya kwenye maisha yetu. Ni lazima tufike mahali tumweleze Mungu, tukumbuke Mungu ametutendea nini na ametupitisha wapi. Mungu akubariki.
Kwa sababu
Sababu nimekutegemea.
nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe na midai. Yesu, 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 namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake kweli.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Sauti ya mtumishi wa Mungu imenyamaza, lakini sauti ya Roho Mtakatifu haijanyamaza. Niombe iendelee kukusemesha. Ni zaidi ya hapo, kuendelea kutafakari matendo makuu ambayo Mungu amekufanyia na uchukue hatua hii, ikiwa ni pamoja na kuyashuhudia mbele za watu na mbele zake. Mungu akusaidie, Mungu akutie ujasiri. Mara nyingi tumekuwa waoga mno, na mara nyingi wenzetu wengine wametunyoshea vidole sana kutukatisha tamaa tusishuhudie matendo makuu ya Mungu. Lakini katika hili uwe jasiri kushuhudia matendo makuu ya Mungu, wapi amekutoa na wapi uliko. Ninaamini kwamba itakusaidia kuendelea mbele zaidi kiimani. Mungu atusaidie katika haya yote. Naomba nikumbushe yafuatayo kwamba saa 8:30 tunapaswa kurejea hapa kwa ajili ya kipindi kizuri, ibada nzuri ya kumsifu na kumwabudu Mungu, pia maombezi. Ni ibada ambayo tunapata fursa nzuri ya kusikiliza nyimbo nyingi kutoka kwa waimbaji, lakini baadaye neno, maombi na maombezi. Kwa hiyo karibuni sana kwa ajili ya kipindi hicho ambacho kipo kwa siku hii ya leo. Karibuni pia kwenye kipindi kizuri cha Morning Glory ambacho ni Jumatatu mpaka Jumamosi, kila siku saa 12 kamili na saa 1 kasoro dakika 10 watu tunaachana. Mungu atusaidie sana. Na wale ambao mlipata ujumbe kupitia simu zenu za mkononi saa 7 nafikiri ndio hii ibada ya hapa, tunaweza tukakutana kwenye ukumbi wa Ebeneza. Kama hukupata basi bahati mbaya. Baada ya kueleza hayo, nimsogeze kwenu sasa mtumishi wa Mungu aweze kutuahirishia ibada yetu.
Tuombe.
Yeah.
Bwana akubarikie wewe na kukulinda.
Amen.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Amen.
Bwana akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani.
Amen.
Katika jina la Mungu Baba, Na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wanandoa wale waliohudhuria, mnione humo kuna picha zenu. Tushiriki neema na uhakikishe hiyo neema umewashika mikono wasiopungua 7. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amena. Barikiwe sana, barikiwe sana. Karibuni tena mchana kwenye kipindi cha kusifu na kuabudu.
Sina cha kujivunia ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kujisifu ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kujigamba ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kuwaonesha ila neema yako, neema yako yanitosha. Imba sina ila neema, neema yako yanitosha. Sina cha kujisifia ila neema yako. Hey Baba, sina cha kujigamba.